Tunatupiwa mfupa fulani hivi usiokuwa na nyama yoyote, halafu tunaugombania, tunataka kutoana macho, tunaugombania huo mfupa, hauna nyama yoyote, na mfupa wenyewe unaitwa Tume Huru ya Uchaguzi au katiba mpya kwanza. Ni mjadala ambao naanza kuhisi unatumiwa ili kuhakikisha actually hatupati katiba mpya na hatupati tume huru ya uchaguzi. Naanza kufikiria hivyo kwamba unatumika, unaletwa as if watu kweli wanataka tume huru ya uchaguzi, lakini naanza kufikiria kwamba ultimately utatumika kama kisingizio cha kukataa both. Sasa iko hivi ndugu zangu, inawezekana kabisa kufanya uchaguzi kabla ya kuwa na ya mchakato wa katiba mpya kukamilika. Inawezekana kabisa. Inawezekana vile vile kufanya uchaguzi kabla hujapata katiba mpya bila kutumia tume iliyopo ya uchaguzi. Naomba nirudie. Inawezekana kabisa kufanya uchaguzi wakati mchakato wa katiba mpya unaendelea. Hii dhana kwamba namna pekee ya kufanya uchaguzi ni aidha una katiba mpya au una katiba ya zamani ni mfupa usiokuwa na nyama yoyote. Inawezekana kufanya uchaguzi wa kabla mchakato wa katiba mpya haujakamilika, unaendelea. Na inawezekana kufanya uchaguzi bila katiba mpya, lakini bila tume ya uchaguzi iliyopo sasa. Twende na historia halisi. Katiba ya sasa ya Afrika ya Kusini, hii katiba ya post-apartheid South Africa ni katiba ya mwaka 96, 96, 97. Imeanza kutumika mwaka 97, lakini ilianza kutungwa 1994, ilipitishwa na bunge 1994, ikawa ratified 1996, ikaanza kutumika 97. Katiba hii imeanza kutumika, imepitishwa na bunge la Afrika ya Kusini mwaka 94 baada ya uchaguzi uliomuingiza Nelson Mandela madarakani kama rais. Ilipitishwa chini ya serikali ya ANC. Makaburu hawakutunga katiba mpya kwanza, ndio wakafanya nini? Wakaondoa apartheid na nani? Waliondoa apartheid, wakatunga katiba mpya baadaye. Sasa the dates are very important. Mchakato wa katiba mpya ya South Africa umeanza 1991, soon after Nelson Mandela kuachiliwa.
1990, ile kitu inaitwa CODESA, Congress for Democratic South Africa. Ilipofika mwaka 93 wakasema uchaguzi mkuu unaofuata kwa ratiba ya katiba ya sasa, kwa katiba ya ubaguzi wa rangi, uchaguzi mkuu unaofuata ni wa mwaka 94, mwaka ujao. Katiba mpya haijapatikana. Hatuwezi tukaenda kwenye uchaguzi mkuu kwa katiba ya makaburu, haiwezekani, tutamalizana. Na katiba mpya haijapatikana bado, tunafanyaje? Wakasema tutengeneze katiba ya mpito, katiba ya muda, an interim constitution ambayo kazi yake kubwa ni kutuvusha kwenye uchaguzi, itakayohakikisha tunafanya uchaguzi sio kwa katiba ya makaburu. Katiba ya makaburu haikuwa na haki za kupiga kura kwa watu weusi. Kwa wakatengeneza an interim constitution 1993. Wajibu wa interim constitution ilikuwa kupitisha nchi kwenye uchaguzi bila kutumia katiba iliyopo ya makaburu, bila kutumia tume ya uchaguzi iliyokuwepo ya makaburu. Wakatengeneza ni interim constitution, wakamaliza, wakapita kwenye uchaguzi, wakaanza kutengeneza katiba mpya, serikali ikiwa tofauti. 1994 ikapitishwa na bunge, ikaenda kwenye process ya ratification ya wananchi. 1996 ikapita na 1997 imeanza kutumika. Kwa hiyo tunaambiwa hivi, achana katiba mpya kwanza, tutafute tume huru ya uchaguzi. Tukiachana na katiba mpya kwanza, hatutapata tume huru ya uchaguzi na hatutapata katiba mpya. Kitakachotupatia katiba mpya na mfumo huru wa uchaguzi, mimi napenda zaidi mfumo, ni nini? Tukubaliane kwamba tunataka katiba mpya, kwamba kuna haja hiyo ya kuwa na katiba ya kidemokrasia, sio kuwa na katiba ya kidikteta aliyosema Nyerere. Tukikubaliana kwenye hilo, tukubaliane mchakato wa kutengeneza hiyo katiba mpya utakuwaje. Tukikubaliana mchakato utakuwaje, tunajua sasa, je, uchaguzi itakuwaje? Uchaguzi wa 2024-25 utakuwaje? Kwa mchakato ambao utakuwa haujakamilika. Mimi nafahamu vya kutosha masuala ya constitution making kuwaambieni kwamba hatutapata katiba mpya mwaka 2024 au 25 au 23. I know enough about that. Lakini vile vile najua kwamba bila kuanza haitapatikana. Kwa tukubaliane kuanza mchakato wa katiba uanze, and then tutengeneze itapokaribia 2024 25 tunaenda kwenye uchaguzi, tutengeneze mazingira, masharti ya muda ya kutupitisha na uchaguzi wakati mchakato wa katiba unaendelea. Kwa hiyo Tunaenda kwenye uchaguzi sio na tume hii ya kina Magufuli na ya kina Jaji Kaijage, lakini tukijua kwamba katiba yetu mpya itakayokuwa na mfumo huru wa uchaguzi iko kwenye mchakato. Unafanya uchaguzi ndani ya mchakato wa katiba mpya. Sasa nimewapa mfano wa Afrika ya Kusini, mfano wa karibu zaidi ni wa Kenya, na huko hivyo hivyo mchakato wa katiba mpya ulianza mwaka 98 wakati wa Moi, imefika 2001, uchaguzi mkuu ni 2002, mchakato wa katiba mpya haujakamilika. Unafanyaje? Wakenya wakakubaliana kufanya marekebisho ya katiba ili kutengeneza an interim independent electoral commission. Wakati mchakato unaendelea, wakatengeneza arrangements specific to the 2022, 2002 general elections. Hawakuacha katiba mpya wakaenda kwenye nini? Kwenye tume huru, na vile vile hawakuacha kufanya uchaguzi kwa kisingizio kwamba hatuna katiba mpya. Haya masuala yakikubaliwa, kukiwa na consensus, yanawezekana, lakini tunaletewa swala as if either you have an independent electoral commission or you don't. Either you have a total package or you have hii wala sio nusu mkate. It's not even robo mkate. Tunaletewa either or. Katiba unaweza ukatengeneza tume huru kwa ajili ya uchaguzi katikati ya mchakato wa katiba, provided kuna consensus. Msipokuwa na consensus ya katiba mpya, tume huru mtakayotengeneza haitakuwa huru, kwa sababu mfumo mzima utakuwa sio hamjakubaliana kwamba tunabadilisha mfumo. Yeyote atakayeingia madarakani baada ya hapo atakuwa na uwezo wa kusema kama alivyosema Magufuli, katiba mpya sio ajenda yangu. Lakini kama mchakato unaendelea, mkakubaliana kutengeneza arrangements kwa ajili ya uchaguzi wakati mchakato unaendelea, inakuwa vigumu kwa yeyote atakayekuja baada ya uchaguzi kusema mimi sitaki habari ya nini ya katiba mpya kwa sababu haikuwa ajenda yangu, kwa sababu mnaenda kwenye uchaguzi, mchakato wa katiba mpya unaendelea. Kwa hii debate either or, either katiba mpya au tume huru ya uchaguzi, kwa hiyo nimesema tumerushiwa mfupa mtupu, alafu kama watu wasiokuwa na akili sawa sawa tunaugombania kweli kweli.